Ni sifa ya wanawake, alafu uende umbembeleze. Okay, wewe ni talib, yeye matlub. Na wengi tunaishi na wake zetu waishi kama askari na mfungwa, yani mkali mkali tu. Na wengi tutakuja kuteseka uzeeni kwa sababu tunaishi na wake zetu kwa ukali. Ukiwa mkali ndani ya nyumba, bwana harusi, wewe kila kitu ni mkali mkali, mwanamke anakuchungulia, anakusubiria. Anapata mimba, anakuangalia tu. Anapata mtoto wa kwanza, anakuangalia. Mtoto wa pili anakuangalia. Mtoto wa tatu anakuangalia. Sasa anaanza kutengeneza jeshi lake nyumbani. Wewe ukiwa haupo anakaa na watoto. Baba yenu ananitesa. Nimewazaa kwa tabu, nimewasomesha kwa shida. Hapo mlipofika ni mimi. Yeye alikuwa malaya tu baba yenu, hangaiki chochote. Unaona hii alama hii aliwahi kunipiga mpaka mkono ukavunjika. Anaenda sekondari, baba gaidi. Anakwenda form 6, baba gaidi. Anakwenda chuo, baba anamtesa mama. Anakuwa anaajiriwa, ana ile akili ya mgando kwamba baba ana. Sasa unaona hela zote za matumizi anaanza kutumiwa mama, wewe unakufa maskini. Mwisho wote anamjengea, anamchukua mama, anamjengea Kibaha pale Goba, anamwekea na ng'ombe, unabaki huku, unabaki na gari yako mbovu mbovu hapo Kinyeto, niko mwenyewe tu, mama yuko wapi? Kamiaga Dar es Salaam. Nini? Ni kwa sababu ya kuishi kwa ubabe na wake zetu. Wengi sasa hivi wanateseka, Sheikh. Kuna mtu wake ambaye M-Pesa ya kutumiwa mafao na watoto wake inaingia kwa mwanamke. Kwa nini? Wamekaririshwa tangu wadogo kwamba baba anamnyanyasa. Ni mapenzi yaliyo, ni kitu ulichokipandikiza katika maisha ya ndoa. Hutakiwi kabisa kuwa mkali ndani ya ndoa. Kana